إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu Waislamu watukufu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, imeingia Januari na kama kawaida ndio mwaka wa mwanzo wa masomo au ndio mwanzo wa mwaka wa masomo ya secular. Kwanza kabisa tunapenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza wale wote waliofaulu katika mitihani yao ya form 4 na form 2 na darasa la 7. Allah wazidishie kila la kheri na waongoze huko mbele ya safari. Na wale ambao hawakupata matokeo mazuri wasikate tamaa, bado nafasi zipo nyingi. Kuna nafasi ya kurudia mitihani au kutafuta kazi nyingine ambayo inaweza ikawa ni bora zaidi kuliko ungeendelea na masomo, kwa sababu kufeli mtihani sio kufeli maisha. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza wote, mpaka walimu na wazazi na wanafunzi kwa kazi kubwa walioifanya. Lakini pia vile vile kuwaombea wazazi haswa kwenye mwaka huu wa kwanza. Allah awape nguvu na afya na uwezo kuweza kupambana na huu mwaka au mwezi huu wa Januari, kwa sababu kila unayemuona sasa hivi anafikiria ada ya shule, anafikiria mwanae, anafikiria masomo, atampeleka wapi. Yaani watu wengine wameshikwa na misongo ya mawazo, wengine hawatoki majumbani kwa aibu kwamba hana cha kupeleka shule, pengine ana deni la mwaka jana na la mwaka juzi na hajui na mwaka huu itakuwaje. Kwa hiyo wote hawa, au tuseme ndio sote sisi, Allah atuwezeshe, atupe afya, atupe nguvu tuweze kulipa madeni na kulipia ada watoto wetu. Allahumma amin. Na ni vizuri watu wasome wapate kujua na wafike daraja za juu, kwa sababu bado na sisi kama Waislamu tuna nafasi yetu katika maisha. Twataka tupate madaktari, twataka tupate mainjinia, twataka tupate mawaziri, hata maraisi pia. Kwani alhamdulillah katika nchi yetu ya Tanzania Tumepata bahati ya kupata marais wa Kiislamu, akiwepo huyu ni watatu. Allah muongoze na ampe nguvu. Kwa hiyo tunataraji na sisi kushika nafasi mbalimbali, hatutakiwi kuziachia nafasi kama hizi. Ni vizuri sana. Kwa hiyo wazazi wafanye bidii na watoto wafanye bidii kusoma. Lakini kuna kitu ambacho ndugu zangu, kama hatujakikosa tunaenda kukikosa. Zile juhudi zote zinazofanyika kwa upande wa kusomesha watoto mashule ni kubwa sana, na watoto wanagharimika, wengine wanachizika kabisa kwa kusoma. Lakini hebu tuangalie upande mwingine wa elimu ya dini. Je, wazazi wangapi wanaumia na wanakosa usingizi na wanapatwa na msongo wa mawazo kwa watoto wao kukosa elimu ya dini? Ni wangapi? Sisemi hawapo, wapo, lakini ni wangapi katika mia? Ni wangapi katika mia? Utakuta elimu ya dini imefikia wakati inapuuzwa. Na huu mfumo tunaokwenda nao sasa hivi wa baby care, sio KG1, KG2 mpaka darasa la 7 mpaka form 6 mpaka chuo kikuu, mtoto asipelekwe madrasa. Hivi unamtarajia huyu mtoto akitoka huko atakuwa mtu aina gani? Ni kweli tunataka madokta, tunataka mainjinia, tunataka mpaka marais, lakini mtoto wa namna hii akiwa dokta, akiwa injinia, akiwa hata ni rais, atajisaidia vipi yeye kama Muislamu na kuwasaidia Waislamu wenzake? Si ndio hawa madokta hawa anamwacha mgonjwa kitandani anakufa kwa sababu hajapewa rushwa? Wagonjwa wangapi wanakufa vitandani na madaktari wanawapita pita kwa sababu hawajapewa chochote? Ni maaskari wangapi wanaokula rushwa mabarabarani na sehemu nyingine kuachia uhalifu uendelee kwa sababu ni Muislamu lakini haujui Uislamu. Lakini yote haya ni mipango imetengenezwa. Kwa sababu ukichunguza elimu hii ya secular, asili yake imekuja kutoa watu kwenye Uislamu. Asili yake ilikuwa hivyo. Lakini baadaye ikaonekana ina faida, basi ngoja tusome hivyo hivyo. Kwani mumesahau kwamba ilivyoanza elimu hii ilikuwa mtu ambaye ikifika darasa la 4 kama si Mkristo haendelei na masomo? Mumesahau? Wangapi wameritadi kutoka kwenye dini ili waendelee na masomo? Wangapi? Wengine mpaka leo mtu anaitwa George Kombo, wapo mahospitalini wameshastaafu wengine. Kina Agostino Juma wapo tele, wamejaa. Sasa ilipoonekana kwamba sasa hao Waislamu tukiwabana, basi ngoja tufungue milango wote wasome, Waislamu na Wakristo, ndio kidogo imekuwa nafuu na sisi tukaingia kusoma hii. Lakini wazee wetu wengi walikatazwa kusoma elimu hii kwa sababu ya kuritadishwa, kuingizwa kwenye Ukristo. Hii ndio ilikuwa asili yake. Lakini alhamdulillah ikaja ukoloni ukaondoka, watu wakajitawala, nchi ikatoa fursa watu wote wasome, hakuna ubaguzi wa dini. Kwa atakayefaulu ndio atakaye kwenda mbele. Na ndio tukaona mpaka sasa hivi wapo mawaziri Waislamu, wapo madokta Waislamu, alhamdulillah, na dini zao wanazo. Lakini upande wa dini tumeutumia vipi? Hivi ni wangapi tunaumia sisi, watoto wetu hawajui kuswali, hawajui kusoma Qur'ani, ile dini yao, ile kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu cha dini yao, wangapi hawakijui? Leo tunakuja kuswali misikitini, ni wangapi wanaojua kuswali vizuri? Ambayo swala ni kitu kikubwa sana katika dini. Awwalu ma yusalu bihi al-abdu yawm al-qiyama, ni jambo la kwanza atakaloulizwa mtu siku ya kiyama ni swala. Hivi wote tunaijua swala vizuri?
Kwa hiyo haya mambo ndugu zangu yanaumiza sana. Elimu ya dini tunaipiga mateke sasa hivi, lakini ndio ilmu ambayo ndugu zangu itakayotukomboa siku ya Kiyama. Hii elimu ya dini ndio njia ya kwenda peponi ndugu zangu. Kama tunaipuuza basi tujue mlango wa pepo hatutauona siku ya Kiyama. Na kuipuuza kwenyewe kunaonekana wazi sasa hivi. Madrasa hazina wanafunzi. Mtoto kuanzia asubuhi saa 12 arudi saa 12 jioni. Hivi huyu hata kama mzazi ataka asome dini, huyu atasoma kweli? Tukutana na watoto jioni saa 11:30 ndio aingia darasani mpaka saa 12 kamili atoka. Tena asinzia, mtoto kachoka. Katoka kubeba begi kama mzigo wa gunia la mahindi. Begi lina vitabu linamwelemea mpaka leo wengine wana maradhi mbavu za wauma. Huyu ndio wamsubiri wewe mwalimu darasani umsomeshe Qur'ani au umsomeshe fiqhi, ataipata saa ngapi ilmu ya dini mtoto kama huyu? Ni yule ambaye mzazi wake anamlazimisha aende chuoni. Je, yule mzazi anayesema akachoka huyu bwana mwacheni sasa, huyu naye itakuwaje? Mwisho wake itafikia wapi? Lakini ndugu zangu, tusisahau kwamba ilmu ya dini ni ya lazima kwa kila Muislamu. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim. Kusoma dini ni lazima kwa kila Muislamu. Ikiwa wewe ni mzazi, basi utaulizwa na Mwenyezi Mungu, kwa nini hukuwasomesha watoto wako dini? Ikiwa wewe ni kijana ushakuwa mkubwa unajimiliki mwenyewe, utaulizwa kwa nini wewe hukusoma dini yako. Na tusisahau siku ya kwenye kaburi kuna maswali. Mtu ataulizwa kuhusu man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Haya ni maswali, haya hayafundishwi shule, hamna. Haya yanafundishwa madrasa. Atajuaje kujibu maswali haya mtu siku ya Kiyama? Kisha mwisho kwa kudanganyana na kufurahishana, eti mtu anasimama juu ya kaburi la maiti pale kwenye kaburi kichwani, amiminia kata za maji, eti anamshtua huko ashtuke, alafu amwambia alana yaatika malakani fala yarhuyaka wala yufzi'aka fa idha qila laka man rabbuka faqul rabbi Allah. Mara moja tu kwamba sasa hivi watakuja malaika wawili, wasikutishe wala usiwaogope. Wakikuuliza tu nani Mungu wako, asema Rabbi Allah, mara moja tu namna hii. La, haiwi hivyo, haiwi hivyo hata siku moja. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit. Mwenyezi Mungu atamtamkisha yule mwenye imani. Imani yaanzia wapi? Huku duniani. Imani inaanzia huku duniani ndugu zangu, kwa vitendo vya mtu, sio vya kuombewa kwenye kaburi. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni masuhulia. Tena cha kusikitisha sasa, hii miji yetu ya pwani ambayo ilikuwa inasifika ina elimu ya dini sana, leo elimu iko wapi? Leo ukiangalia madrasa nyingi haswa zenye wageni ni watu kutoka bara. Tena haswa labda kwa mkoa huu wanaojitahidi hii sana kidogo, Wasambaa wenzetu kidogo wana hamu ile ya kusoma dini. Utakuta kila chuo wapo Wasambaa, lakini wengine wako wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, tufanyeni bidii sana kama hivyo tunavyofanya kuwasomesha watoto, kutafuta shule nzuri, kukwama kimawazo kawa umechanganyikiwa, badala ya kwenda kushoto enda kulia kwa sababu huna ada ya shule, basi kaa ufikirie kuhusu watoto sasa, kuhusu dini. Wataijua saa ngapi? Wataijuaje swala yao? Maana bado hayo ni maswali. Hatusemi watoto wasisomeshwe mashule, wasome vizuri, lakini huku kwenye dini wewe utaulizwa siku ya Kiyama kama mwanao hakusoma dini, utaulizwa. Hutaulizwa kwa nini hakusoma hesabu wala hakuwa daktari, hutaulizwa. Utaulizwa kwa nini mwanao alikuwa Hajui kuswali na wewe ndio uliomlea. Hii ni maswali mazito ndugu zangu siku ya Kiyama. Kwa hiyo tukaeni tuangalie na muda hivi unavyokwenda mbio, mtoto kama huyu au kijana kama huyu tutamnusuru kwa njia gani? Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisal mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, elimu ya dini ndiyo itakayotupeleka peponi. Yaani hiyo haina wasiwasi kabisa. Kuijua dini yako ndiyo njia ya kuendea peponi, ambayo njia yenyewe haina miba wala haijapinda. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abi Darda radhiyallahu anhu, qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Anasema Abu Darda amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, mtu atakayefuata njia kutafuta ilmu, ilmu hasa ya dini na elimu nyingine, lakini hasa namba moja ya dini, basi Allah anamfanyia wepesi njia ya kwenda peponi. Na hakukoma hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa innal malaika latadau ajnihataha litalibil ilmi ridhan bima sanaa, na malaika wanatanda mbawa zao kuwafunika wale watu wanaotafuta ilmu kwa kile kitendo wanachokifanya, wanaridhika na kile kitendo wanachokifanya, ridhan bima sanaa. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wal ard hatta alhitanu fil ma, na yule anayejifunza, yule mwenye kujifunza ilmu ya dini, basi wanamtakia yeye msamaha viumbe vya mbinguni na viumbe vya ardhini, mpaka samaki wote katika bahari na mito na maziwa wanamwombea msamaha mtu anayetafuta ilmu. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wal ardi hatta alhitanu fil ma' wa fadlu alalimi ala alabidi ka fadli alqamari ala sa'iri alkawakibi, na fadhila za mtu aliyesoma na yule ambaye hajasoma basi ni sawasawa na mwezi ukaulinganisha na nyota nyingine mbinguni. Aliyesoma anang'ara na wengine wanabaki kama nyota kwenye mbingu. Hizi zote ni fadhila za mtu mwenye kuisoma dini. Wa innal anbiya, Mtume anaendelea akisema, wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, manabii hawakuwarithisha watu, hawakurithisha watu pesa. Inma warathu ilma, inma warathu ilma, hakika wao wamewarithisha watu elimu. Na elimu ya manabii inajulikana ni elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo manabii waliacha urithi wa ilmu. Faman akhadhahu, basi yule atakayechukua ilmu, fakad akhadha hadhan wafira, atakuwa amechukua sehemu kubwa sana katika ilmu. Kwa hiyo ndugu zangu, tufahamu kwamba tukiachia elimu ya dini tumeachia sehemu kubwa sana katika maisha yetu. Na haya yote tunayatafuta, kuwa mainjinia, kuwa mapiloti, kuwa madokta, kuwa maraisi, ni mambo tutayaacha hapa duniani. Na mwanao huyo ambaye unamnyima ilmu ya dini atakuja kukugeuka sehemu kubwa sana baada ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Akishapata ilmu na ana uwezo, ana pesa, atatafuta Watu waje kukuombea, ye hawezi, hajui hata kukutilia dua wewe uko kaburini, hajui. Lakini ilmu ya dini inabaki, ilmu inabaki kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, akifa mtu mambo yake yote yatakwisha isipokuwa mambo matatu. Sadaqatin jariya, aache sadaka yenye kuendelea, msikiti, madrasa, kisima, chimbie watu sadaka hii, hata akifa atapata thawabu. Au ilmin yuntafa'u bihi, au aache ilmu yenye kuendelea, akaiacha ilmu duniani inaendelea, basi ile inamfikia. Au waladin salihin yad'u lahu, au akaacha mtoto mwema ambaye atakuja kumwombea. Haya ndio atakusaidia ndugu zangu. Lakini unapata shida leo, unahangaika kukopa mapesa kulipa maada, lakini ilmu hiyo unayoitafuta kama haina ilmu ya dini, umepata hasara, au tumepata hasara tuseme sote. Maana hii hata mashehe wamo ndani, maustadhi wamo ambao watoto wao hawasomeshi elimu za dini sasa hivi wote, hata mashehe wapo. Sasa shekhe amsomeshe mtoto wake dini wakati yeye keshaona faida ya elimu ya dini imemfikisha wapi? Leo mashehe ndio watu wa kwanza wanaodhalilika mijini. Leo mashehe wanafukuzwa kwenye nyumba za kupanga, hawana hela ya kodi. Mashehe anatembea kiatu kina tundu, yebo yebo ina tundu, na amesoma mashallah ilmu kubwa sana. Kisha yeye aje akosee kama alivyokosea mara ya kwanza, msomeshe mtoto wake dini tu awe kama yeye, inakuwa ni mtihani. Lakini yote waliosababisha ni sisi Waislamu kuwadharau mashehe zetu. Leo hakuna anayekaa akafikiria shekhe au ustadhi anakula nini au anapata nini mchana au usiku au asubuhi au kodi ya nyumba alipiwa na nani. Nani? Mimi sijawahi kuona, sijafuatwa mimi, labda wenzangu, na kama wapo ni wachache sana wanaofanyiwa hivi. Leo kuna tuition hii kipindi cha likizo hiki, mzazi ananifuata ananiambia nitafutie, eti mimi nimtafutie mwalimu amfundishie mwanae tuition ya hesabu na English na science. Na mimi nikamtafuta, nikamwambia mwalimu nishampata. Ataka kila somo shilingi 10,000 kwa mwezi. Sijamuona tena yule mama. Hana kwa sababu. Lakini angekuwa nazo angetoa. Wangapi watoa tuition somo moja 10,000? Lakini leo sisi madrasa zetu tumeweka mpaka 2,000 kwa mwezi, mpaka mwisho walimu amua basi hatulipi tena ada, hamna tena, sasa sadaka tu. Manake ukimrudisha mtoto madrasa hajaleta ada, mzazi amwambia kaa, kaa tu nyumbani bana. Wewe mwalimu wako naye amechanganyikiwa, hana akili, haoni haya maisha, eti 2,000 kwa mwezi, eti mwalimu hana akili, haelewi. Hii ndio hiyo elimu itamuingiza mtu peponi, ndio yaambiwa hivyo. Kwa hiyo tujue ndugu zangu, tutakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Haya ni maswali kila mtu akae nalo hili ajiulize. Thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, taulizwa kuhusu neema. Lazima tuseme, mwenye kusikia asikie na mwenye kuongoka aongoke. Elimu ya dini inaenda kupotea, na ikipotea elimu ya dini ni hasara ndugu zangu, ni hasara kubwa, msione ni kitu kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo imepokewa na Amr ibn Abdullah ibn al-Asi, asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume akisema inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, Mwenyezi Mungu haichukui elimu yake kwa watu kutoka vifuani, kwamba mtu amelala amehifadhi msahafu mzima akiamka asubuhi hana kitu. Haiko hivyo. Inma yakbidhu al-ilma biqabdhi ahlihi, Mwenyezi Mungu anaichukua ilmu kwa kuwachukua wanachuoni. Yani wakifa wanachuoni ni hasara kubwa sana.
Ndio inapopotea elimu namna hiyo, hata la yabqa aliman, mpaka wanakuwa watu hakuna mwanachuoni tena, hakuna mtu mwenye elimu. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, kisha watu watachaguana wenyewe kwa wenyewe, wewe pita swalisha, wewe basi utakuwa shekhe, wewe basi ndio utakuwa shekhe wetu. Wanachaguana sasa kwa kupigiana kura, au kwa mtu anaonekana na madevu au na kanzu fupi ni ustazi, basi wewe utakuwa shekhe. Itafikia wakati huo, na ikifikia wakati huo fasuilu, sasa aliyejitia ni shekhe ataulizwa, si umekuwa shekhe? Watu wana maswali mengi kipindi hichi, hakuna watu wengi hawajui dini yao, utaulizwa wewe sasa. Fasuilu, wataulizwa, faaftau bighairi ilmi, na wao watajibu tu bila elimu yoyote. Haifai, haramu, bid'a hiyo, sijui nini. Yeye hana ilmu, lakini atajibu anavyotaka yeye. Maana sio fatwa, ni fyatwa, anafyatua tu, anafyatua tu, anafyatua tu, hajui chochote, yeye anasema tu. Hata mfano akiulizwa vipi miungu ni mingapi, atajitia ikhtalafa ulama, wanachuoni wamekhtalafiana. Hata miungu pia wangapi, wewe waseme ikhtilafu ulama, kwa sababu jahili. Na ndio tunao sasa hivi, washaanza kuota watu wapo tayari kwenye misikiti wameshikilia, hawataki kuachia sasa hivi. Fa adallu, asema fadhallu wa adallu, na watapotea na watapoteza watu wengine. Kwa hiyo watu watatiwa motoni kirahisi sana kwa kukosa wanazuoni. Na wanazuoni wanaandaliwa, ndugu zangu, kama tunavyoandaa hawa kuwa madaktari kuanzia nasari, basi na wanazuoni wanaandaliwa hivi hivi wakiwa nasari, hawatokei kama mchicha tu. Wanazuoni wanaandaliwa. Kwa hiyo tukae tukijua, ndugu zangu, elimu ya dini, ndugu zangu. Na nyinyi ndugu zangu mnaosoma mashule mpaka sasa form 4, form 6 nini, tafuteni muda. Umri ndio unakwenda huu. Hii hali inatisha, watu watabaki hawana kitu katika swala wala dini wala nini. Zitakuwa wapi swala zetu sisi? Nani atakuwa kiongozi katika hii dini kama watu wamefikia kiwango hicho? Kwa hiyo ndugu zangu, Allah Allah, elimu ya dini hii tuifanyie kazi. Sisi mkoa wa Tanga huu alhamdulillah, mimi nakumbuka kuna mzee mmoja ametoka Bukoba enzi hizo, amekuja hapa Tanga, asema mimi nimekuja naona nimekuja Maka. Hapa Tanga nikija naona nimekuja Maka mimi, vile anavyoona tofauti na huko kwao. Lakini hiyo ni miaka mingi, inafika hata miaka 10 au 15. Lakini mimi naona angekuja safari hii, manake amekufa yule mzee, angekuja sasa hivi angesema kwao ndio Maka, na huku sijui angesema ni wapi. Manake huko kwao sasa hivi elimu ya dini imeshika kasi sana. Mikoa ya kanda ya Ziwa, nenda ukaangalie Mwanza, Bukoba, Muleba, wapi, Kagera, nenda kaangalie elimu ya dini ilivyoshika kasi. Singida huko, nenda. Sasa ndugu zangu, Allah tuhifadhi, Allah tusamehe, Allah tuongoze, Allah tufungue akili zetu, turudi kwenye asili yetu ya dini yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma azza al-islam wal muslimin, Allahumma azza al-islam wal muslimin, اللهم أعز الإسلام والمسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب زدنا علما وارزقنا فهما. رب زدنا علما وارزقنا فهما. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم علمنا مما ينفعنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus salah.